Haleluya! Raha sio raha. Bado sijasikia haleluya. Sifa za Bwana zivume. Leo ni bonde la ukatikia maneno. Mwenzetu kaenda vizuri kwa dakika 25, dakika 25 sekunde 11 na nukta 86. Tuna stopwatch, ni vizuri kama una wewe na saa uangalie kwamba tunakwenda tulivyokubaliana katika hii ratiba yetu ya leo. Kamaliza kupeleka ujumbe. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa Kristo, viumbe wenzetu, kwa sababu wewe kama si Mkristo, wewe ni kiumbe tu. Ukiwa Mkristo unapanda daraja, unakuwa ni mwana wa Mungu, unakaa mna enjoy na baba yako ambaye ni muumba. Kama huja Mkristo, wewe ni kiumbe. Kwa hiyo maliza kupeleka viumbe wenzetu mada upande wao. Sasa tunakwenda kumleta mwalimu na mwinjilisti ambaye kama utaelewa kupitia huyu, basi wewe mpaka utaelewa wakati unaungua ndani ya jehanamu ya moto. Utaelewa. Huyu si
Mungu ameleta duniani. Wapi kathibitisha? Pale potoa Marko 1:14. Sasa nikashangaa. Hii Marko 1:14 iko wapi? Kwenye Qur'an au kwenye nini? Kumbe kwenye Biblia. Nikasema bado imekwisha. Umeona? Yaani kwa kweli sultani huyu Mungu alimuongoza awahubirie Waislamu swala hilo. Na bado muda kidogo tu atarudi kanisani kwa maana kweli kauona. Tena anasema ukitaka uzima fuata neno ambaye ni Yesu. Wakisema haleluya.
Amen.
Naam. Sasa labda mashaka ya Waislamu neno Biblia ndio mashaka kwa hapo. Kasema Waislamu wanatambua kuna Torati, kuna Injili, kuna Torati. Sasa iko wapi hizo vitabu, iko wapi? Hakuambia Waislamu hivi vitabu Torati, Zaburi na Injili iko wapi? Hakueleza Waislamu iko wapi vitabu hivyo. Kumbe alikuwa anahubiri Biblia bila kujua. Sasa tuangalie, je, kati ya Waislamu na mwalimu wao na Allah, je, Allah atambui Biblia ama anaitambua? Labda tuope andiko kwenye Qur'ani, Allah anatambua Biblia. Wapi sasa Allah ametambua Biblia wapi? Ili mashaka ya Waislamu tuyaondoe. Wapi katamka Biblia? Msomaji,
Naam, naam, naam.
tuwafundishe Qur'ani leo Waislamu wapate kujua Allah anatambua Biblia. Soma 29:47 Qur'an.
Aya 29:47 Qur'ani nitasoma.
Tutoe mashaka ya Waislamu leo.
Inasema, namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha
Cha.
Biblia
Haleluya.
wataiamini.
Tulia. Wakisema haleluya.
Amen.
Allah atambua Biblia, atambui.
Anatambua.
Atambua, ila hawa hatambui. Hawa hatambui Biblia. Hawa bwana. Kwa mada imekwisha. Allah atambua Biblia. Rudia. Rudia hiyo.
Nitarudia. Inasema, na namna hivi, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu, basi wale tuliowapa kitabu, kitabu cha Biblia.
Ndio. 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 Wale Ndio. Ndio. Naona maneno haya cha Biblia. Hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani, sio Biblia. Hii ni Qur'ani. Inatambua Biblia. Hawa watambui. Kati ya hawa na Mungu wao nani zaidi? Zaidi Allah atambua Biblia. Mwana bwana. Kwa hiyo maimamu mliopo hapa na mashehe, mkawaambia Waislamu Allah anatambua Biblia na aya gani? 29:47 Qur'an. Mada imekwisha. Kwa hiyo neno ufafanuzi.
Aya, ufafanuzi unasema, inasema ufafanuzi, na kama tulivyowateremshia vitabu mitume wa kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu, tuliowapa kitabu cha Biblia,
Unasemaje? Ndio. Ndio. Unaona maneno haya?
Unasema ufafanuzi.
Naam.
Na kama tulivyowateremshia vitabu mitume wa kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qurani.
Ndio. Ndio.
Basi wale tuliowapa kitabu, wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Wale cha Biblia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Waislamu, acheni jazba za kiimani. Ala Mungu wenu anatambua Biblia. Atambua. Ndio maana mwalimu wa Kiislamu katoa maandiko ndani ya Biblia akithibitisha kwamba ndicho kitabu sahihi cha Mungu. Na mimi naungana yeye. Na mimi naungana yeye kwamba ndicho kweli Biblia, ndicho kweli ni kitabu cha nani? Cha Mungu. Naam, huyo anafahamu. Na leo Waislamu wanafahamu kutoka Qur'an imethibitisha Biblia. Kwa hiyo hamna jazba wala kuandamana. Qur'an inatambua Biblia. Labda kitu kimoja kwa Waislamu, labda hawajafahamu neno Biblia. Biblia ni neno la Kiyunani likiwa na maana mkusanyiko wa vitabu. Ndiyo maana halisi ya neno Biblia, ni mkusanyiko wa vitabu vya Mungu toka Mwanzo mpaka Ufunuo. Ni nini? Biblia. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Kwa hiyo Waislamu mkawaambia na maimamu, aya imetoka Biblia kitabu cha Mungu. Naam. Sasa basi tuangalie hii Biblia. Hii Biblia. Nani sasa wa kwanza kuandika kitabu cha Biblia? Kwa maana mwalimu toka aanze mpaka anamaliza wa Kiislamu hakutoa andiko kwenye Qur'ani nani mwandishi. Katoa hakutoa? Hakutoa. Yeye alisoma Sura Bakara. Nani mwandishi asemi? Kwa hiyo tuangalie Biblia. Je, waandishi ni nani? Kwanza wa kwanza nani andika Biblia? Mwandishi wa kwanza kabisa kuandika Biblia ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Wapi kaandika Mungu mwenyewe? Msomaji, nenda kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 15.
Nipo. 31:18 Kutoka.
32:15 Kutoka.
32:15 Kutoka.
Naam.
Haya, nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima Sinai.
Ndio.
Na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake.
Ndio.
Mbao zilizoandikwa pande zote mbili.
Ndio.
Upande huu na upande huu ziliandikwa.
Ndio.
Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu.
Ndio.
Nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu
Wakristo, haleluya.
yaliyochorwa katika zile mbao.
Nayo maandiko yalikuwa ni maandiko ya nani? Ya Mungu. Lakini Allah hawezi kuandika, hana mikono. Kwa sababu yeye hana mfano, kwa hiyo hana mkono, hawezi kuandika. Lakini Mungu wetu ana mikono, kaandika nini? Biblia. Wa kwanza. Sasa wewe ukija baadaye utoe andiko kwenye Qur'an, Allah kaandika, akawa aya moja, toa wewe andiko. Huwezi kupata. Hamna. Hamna. Lakini sisi kwa Mungu wetu ni wa kweli na ndio aliumba mbingu na nchi, kaandika kwanza yeye. Kwa maneno haya. Nena tena Torati hiyo hiyo Kutoka 31:15.
Haya, nitasoma katika jina la Yesu 31 Kutoka 18.
Hadi 18.
Kwa wale wanaoandika.
Ndio.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe, zilizoandikwa, zilizoandikwa, zilizoandikwa.
Ndio. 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 Zilizoandikwa. Kwa nini?
Kwa chanda cha Mungu mwenyewe.
Haleluya. Leo Waislamu wanaelewa Biblia leo. Lazima leo Waislamu waelewe. Wasipoelewa hawaelewi tena Biblia hao. Aya ziko wazi. Kwanza Mungu mwenyewe anaandika yeye mwenyewe kwanza, halafu manabii. Ndio maana ndani ya Biblia huibaka toa maandiko ya Qur'an. Kuna kitabu cha Musa, ndio. Musa kaandika. Yuko mwingine Isaya kaandika. Yuko mwingine Yeremia kaandika. Yuko mwingine Yohana kaandika. No.
Sasa nani kaandika Qur'ani? Mbona mwandishi hajulikani? Vipi kwa kitabu cha Mungu wakati mwandishi hajulikani? Lakini leo tutawaambia Waislamu mwandishi wa Qur'ani ambao wao hawamjui, leo tutaonyesha baadaye. Lakini kwanza tumethibitisha kwamba Qur'ani inaitambua Biblia. Haya ndio maneno ya watu kusikiliza, sio porojo. Sio porojo. Labda uje baadaye ukatae Qur'an leo. Aje baadaye aikatae Qur'an kwamba hii sio Qur'an. Watu shangilie kwamba Qur'an si kitabu cha wewe ukatae baadaye mwenyewe, ndio kataa. Kwa hiyo Wakristo na Waislamu kwamba mwandishi wa kwanza kuandika Biblia maana tumetoa ni Mungu mwenyewe. Sasa basi baada ya Mungu kuandika, je, manabii nao waliandika ndani ya kitabu hicho? Je, Mungu aliambia waandike au wakuambia? Nenda Torati 31:9.
Aya 31:9 Kumbukumbu la Sheria.
Naam.
31:9 inasema, na nitasoma katika jina la Yesu.
Nasemaje? Lete maneno.
Mungu akaiandika Torati hii.
Rudia hapo.
Musa akaiandika Torati hii.
Ndio.
Akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli.
Naam. Unaona maneno haya? Naye Musa akatoa mle kwenye mbao kwa kwenye karatasi akaiandika mwenyewe. Lakini maskini natangaza masikitiko. Mtume wa Islam Marehemu Muhammad SAW, Qur'an nasema yeye hajui kusoma wala kuandika. Hebu fikiria mwalimu wako anakufundisha wewe hajui kusoma na kuandika, wewe utaelewa? Maana ukielewa utampita mwalimu wako. Na hii ni kosa kubwa. Ni kosa. Yaani umpite mwalimu wako. Hebu soma 757 Qur'an.
757.
Tuangalie cheo cha Marehemu Muhammad. Je, anaweza hayo?
Inasema ambao wanamfuata mtume, nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika.
ndio, naam, yani Muhammad Unaona maneno, maliza.
Na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
ndio Unaona? Waislamu vipi? Mtume wenu Marehemu Muhammad, Qur'an anasema sifa yake au CV yake hajui kusoma wala kuandika jina lake, hajui.
Hebu ngoja kwanza mwalimu. Ngoja kwanza. Tumia lugha. Hebu ngojeni kwanza.
Kwa lugha laini ili Waislamu pate kuelewa hiyo lugha laini. Sababu kusema mtu amekufa haja hajafa ni tatizo. Ni hivi. Muhammad anasema, Qur'an anasema Muhammad nabii aliyeumi, hajui kusoma wala kuandika. Qur'an ambayo anasema anajua hivi, kwa sababu hajui kusoma na kuandika, atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Ndio, lazima iwe hivyo. Kwa sababu gani? Hana elimu ya kujua kusoma, lazima iwe hivyo. Na ushauri wa bure, Waislamu wanatakiwa wasisome ili wawe sawa na mtume wao. Kwa maana Qur'an inasema sura 3 aya 21 kwamba Waislamu kigezo chema wa kumfuata ni Muhammad. Kama wao kusoma na kuandika na wao wasisome ili wasipite Muhammad. Huu ni ushauri wa bure. Sasa tumeona Biblia inasema Musa akaandika Torati. Na kwa hiyo hata kama tumedanganywa, basi siku ya mwisho, siku ya hukumu tutamwita Musa. Musa, vipi bwana uliandika haya? Musa asema hapana, Mungu ananiambia niandike nikaandika. Kwa hiyo Mungu na Musa wao watatutetea sisi. Sasa hawa wenye Qur'an ambaye ni swati baka au ng'ombe au ankabuti, yani buibui. Je, siku ya mwisho ikifika utamuuliza buibui? Anakujibu buibui kweli? Waislamu buibui haongei buibui. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumesema hivi. Kwa nini sasa ili Qur'an ni kitabu cha Mungu? Kwa nini waandishi wamejificha? Kwa nini? Kwa nini wajifiche? Kwa nini? Ndio tuna mashaka makubwa ya kitabu hicho. Lakini nashukuru mwalimu wa upande wa Kiislamu kathibitisha maandiko mbalimbali ya ndani ya Biblia kwamba haya ndio kweli wa neno la Mungu. Na mimi nakubali ndio. Soma tena sasa ili ungane na mwalimu wa Kiislamu. Ni kweli? Je, ni neno la Mungu Biblia au sio? Nenda Petro wa pili 1:21 anza 20.
Haya, nitasoma katika jina la Yesu kwa wale wanaoandika Petro wa pili 1:20 naanzia.
Ndio.
Inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndio. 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 Aha.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, Wakiongozwa
Ndio. Wakifanyaje? Na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Haleluya!